Naam, karibu tena kwenye sehemu ya Vijimambo, na kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie hii leo, na tabia yenyewe iwapo nayo please, ni tabia mbaya. Ushaiona watu ambao wakati unahitaji kujua ukweli kuwahusu wanaficha siri zao. Yule ambaye alikusudia kwamba kabla watu waoane waingie kwenye uchumba, alikuwa na kusudi kwamba katika ule uchumba mnajuana, pata kujua Mandala ni nani, pata kujua so and so ni nani. Kwa hivyo mnajuana katika uchumba, lakini kuna watu ambao hiyo stage ya kujuana katika uchumba nao wanaficha siri zao, mambo ambayo ni muhimu sana kuwahusu wanaficha, na baada ya kuyaficha mwishowe, of course, kuna vitu zingine ni kama kikohozi tu, hakifichiki, lazima itajulikana tu. Naam, kuna kisa kimoja katika nchi jirani ya Tanzania ambapo kuna dada mmoja ambaye basi ameishi kwa ndoa yake muda miaka 19, lakini miaka hiyo 19 ni ya mateso, maana walikaa kwa uchumba na mume wake, mume to be by then, na kuna siri moja kuu kwamba hakumwambia. Na baada ya kuoana dada akashindwa, mbona huyu ndugu akai kama wanaume wengine, yani tuseme hivyo, natumia tu mfano ndio elewe kwa sababu ya PG, parental guidance is advised, eh? Kwa hiyo basi anasema mbona yani hawezi perform kama mwanaume, kwa hivyo hayuko sawa. Akashindwa mara ya kwanza anajitoa excuse, niko fatigued, nimechoka kwa sababu ya kupanga harusi na kadhalika. Mwishowe ikabidi aseme ukweli, akamwambia dada, hey, mimi siwezi act kama mwanaume. Kuna aina fulani ya ugonjwa ambayo inafanya kwamba mwanaume hawezi kuwa mwanaume kawaida, hawezi husika katika tendo la ndoa. Kwa hivyo kwa sababu hawezi fanya tendo la ndoa, basi akabidi amwambie ukweli, akamwambia sijawahi na sitawahi kwa sababu niliambiwa na ugonjwa fulani. Kuna jina naitwa, ni jina ngumu hivi, na ni ugonjwa ambao upo unajulikana. Kwa hiyo basi hawezi perform kama mwanaume. Kwa hivyo alipomwambia huyu dada akashindwa, akamwambia si ungeniambia hata kabla tuoane? Akamwambia ningekwambia kabla tuoane ungenikataa. Kwa hivyo sasa hata kama ni heri akatae, maana kuna uwezekano ukapata yule ambaye atakubali jinsi ulivyo. Unapata si huyo tu alisema hivyo, imebidi waachane 19 years after marriage. Hawajaihusika kwa tendo la ndoa. Kisa na maana mwanaume ana ugonjwa ambao hajawahi pata dawa. Sasa mbona akamtesa tu huyu dada bure? Nafikiria labda alikuwa anaamini Mungu atamponya. Lakini anyway, unapata si hayo tu. Mwingine anafika mahali ana mtoto, hawezi ambia mchumba wake kwamba nina mtoto, na baadaye itakuja kujulikana, ilete issues kwa ndoa bure. Please be true to yourself. Kabla basi uweze kuingia kwa ndoa, sema tu kweli. Akikataa akatae juu ya ukweli, akikubali akubali juu ya ukweli, maana mtasonga mbele pamoja. Lakini jambo la kuficha ukweli, ukweli haufichiki. Siku moja utajulikana. Je, utafanyaje ukijulikana? Tabia chwara zaidi, tabia chwara zaidi. Haya, sambazana nami pale kwenye YouTube. Huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye sehemu hiyo ya Vijimambo. Hiyo ni tabia chwara. Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukisha click pale ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, nitakuwa vema zaidi ili ukuwe notified every other time tukienda live ama tukiupload video pale. Na kando na hayo, chini ya video hii kuna sehemu ya comment, write a comment, weka comment yako pale. Semeza nami. Ni jambo la kusikitisha, wanakaa kwa ndoa 19 good years, no sex. Niruhusu niseme tu hivyo. Tendo la ndoa hamna, kisa na maana sijui semekana kama yai ya huyu ndugu sijui limekwama wapi, kuna something very medical ambayo basi it happens, na sasa hangeweza kuhusika kama mwanaume, hangeweza kuhusika kwenye tendo la ndoa. Kwa hivyo basi ni jambo la mbona hangemwambia mapema, ndio dada ajue kwamba anaweza pata mtu ambaye ana tatizo kama yeye alafu aishi poa. Kwa hivyo wadapt watoto na waishi. Kwa hivyo mbona useme ukweli? It is good to say the truth. Anyway, ni katika zile Vijimambo, mpendwa msikilizaji, make sure umesubscribe pale, click notification bell, weka comment yako hapa chini, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then hapa juu copy the link and share, na bila shaka Mungu akutende wema. Alafu weka comment yako pale, nipe thumbs up, that is like, tunapozidi pale kwa pamoja. Mungu akutende wema. Bye bye.